Nadhani nilishawashuhudia kipindi cha nyuma kwamba alikuwa na tatizo, lakini Mungu akawa mwaminifu akatenda muujiza, akatibiwa na sasa hivi yuko mzima kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua nina mengi sana ya kumshuhudia Mungu au ya kumshukuru Mungu, lakini acha tu niseme yale machache. Lakini kiukweli Mungu amenionekania kwa mambo mengi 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 sana. Japo saa nyingine tunapita kwenye changamoto magumu, lakini bado anakuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia namshukuru Mungu amenisaidia. Nilipata fedha, nimejenga nyumba yangu pale Kabuku, nimenunua viwanja viwili na Mungu amenisaidia, nimejenga nyumba.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado haitoshi, akanisaidia tena nikanunua heka 11.
Amen.
Kwa kweli sifa na utukufu ninamrudishia yeye, kwa kuwa vina yeye Mungu anatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu jamani, sio ya kuidharau. Unaweza ukaiona tu ya kawaida kawaida ndugu zanguni, lakini sio ya kawaida kama unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo naishukuru hii madhabahu ya mahali hapa. Namshukuru mtumishi wa Mungu Godfrey, amekuwa pamoja na mimi, amekuwa akituombea, anamwombea kila mmoja, hana upendeleo baba yetu wala ubaguzi, kila mtu analijua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana amekuwa akituombea na amekuwa akitusisitiza na amekuwa akitamka kwa kujiamini, kwa ujasiri, kwa sababu anajua Mungu aliye naye ni mkuu na anatenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitawamisi jamani, nitawamisi sana, nitamisi Alfa na Omega sana, lakini sisi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto ambao unawaka mahali hapa, ambao nilikuwa na uwasha mahali hapa, hata kule ninakoenda utaendelea kuwaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana tangu nimefika nimepata hata hivyo kibali kikubwa sana. Mungu wangu amenionekania. Unajua tunajulikana kwa matendo au matunda. Haleluya. Kwa hiyo nimepata kibali, namshukuru Mungu, kazi inaendelea mbele. Kwa hiyo msiogope, tutakuwa tuko pamoja katika kimwili, lakini katika rohoni tutakuwa pamoja, watu wa Mungu.
Amina.
Tutakuwa tunafarijiana, tutakuwa tunajuliana hali, wala hakuna kinachoharibika, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mmoja anisomee Zaburi ya 118 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namshukuru Mungu na pia namshukuru Baba kwa ajili ya maombi, na mimi nimefanikiwa kununua eka 10 za shamba.
Na umefanikiwa, umenunua eka 10 za shamba.
Eka 10
Wakati unakuja hapa ulikuwa huna hizo. Yaani hebu njoo niliyopata kiwanja, njoo na. Sogea, umekaa na nini kambani. Kwa hiyo wewe wakati unatangaza ile nani Januari hapo kusema kwamba watu watapata mashamba, ulikuwa huna kabisa.
Sina.
Lakini sasa hizi una eka 10.
Eka 10.
Ise. Wewe wakati unatangaza hapa ile Januari kusema nani ulikuwa nayo hauna. Kwa sasa una eka 11. Sasa hebu mpige Mungu kwa kusema sisi tuna Mungu. Wewe hizo eka 10 ziko wapi?
Ziko Kabuku.
Haziko hapo Kabuku. Kwa hiyo hata mimi nikija hapa naweza nikapata na mimi 5 eh. Basi jambo la kumshukuru Mungu. Haijafika mwezi wa 12. Sema hapa mpaka mwezi wa 12 tukutane tupige nini? Tunani tufike mpaka nani hapa, tukifika hapa mwezi wa 12 tutakaa chini, tutakaa chini, tutakaa na daftari. Wewe umekuwa Januari, toka Januari umekuwa na mimi, umepata nini? Mama Eva pale amesema hivi sisi ana kabati mbili, sio na yaani yeye akati na tunaanza ile alikuwa hamna. Alikuwa nini? Tuko mwezi wa 7, tuko nini? Tunaelekea mwishoni. Bado ni ngapi tufike mwezi wa 12? Basi ujiandae kwamba utakuwa na maswali na mchungaji. Wewe tumekuwa toka hapa Januari, tumekuwa wote nini?
Januari
Mpaka nini? Januari lazima unieleze kwamba mpaka imefika mwezi wa 12 umepata nini? Umepata? Umepata nini? Umepata nini? Kama akili yako iko imelala, natamka pokea neema na ukapate kiwanja, na ukapate mashamba. Mungu amekuja akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Basi tukatisha kama na kitu ndani, kuna ushuhuda mwingine?
Hapana, na pia tutamisi sana. Hivi karibuni
Ndio.
Ndio. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nendeni mkakae.